Wakina JJ Twins, wakina Chinedu, yani ilikuwa wakina Jude, yani usi hao ni watu wenye nawapenda sana bana. Aya, najua Bolo bedhaa angeweza kufika. Bedhaa ile nguo nilivaa ya birthday, it was from Bolo Bespoke. Bansi alikaa pia. Wala watu walikuja hata kama ni dakika 10 wakatoka, kina Chicha walikaa. Alafu jana pia bedhaa watu after party nayo, wewe sema club kuja nayo. Semeni kujaza club ya wenyewe pale Triple X. You guys are the best. Wale ambao hawakuweza kufika na I understand, kuna wale ambao walituma the apologies and I want to say thank you so much. By the hii birthday yangu ilikuwa ya watu basically ilikuwa iko kama watu 50 hivi, but watu walifika watu 100. I ended up even like paying more from what, but mimi si mtu ndakuja mtu afukuzwe. No. So but basically this one is from Njeri Daniels, guys. Njeri Daniel, thank you so much. Guys, ningependa mwende msupport Njeri Daniel, na Njeri Daniel she's one of my friend. Na this one is from Njeri Daniel. Nataka kusema thank you so much for the support, Njeri Daniel. Despite your conditions, your hard time in life, ulimanage kuput a smile. Njeri jana alituma nikalia. Mimi sikuangi mu emotional hivyo rahisi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kind tumekuwa na Njeri Daniel. Those are my people actually. It was hakuna TikTok ashaifanya birthday kama hiyo. Na mimi siringi, sitaki kuringa, sitaki niseme oh. Hiyo ilikuwa hata hiyo birthday yangu basically ilikuwa about celebrating other people's life. It was not all about having TikTokers wakuje. Si TikTokers wote wanapenda kusaidia watu. Mimi basically watu walikuja kwa birthday yangu ni watu ambao 60% ni watu wenye nishai touch life yao ama ni watu wenye nishawahi wasaidia in one or another. Hakuna TikTok ashaifanya birthday kama hiyo. Actually najua watu walikuwa wanadhani Obidana anataka kufanya birthday sijui kwa club itakuwa chuara chuara. Unaona? But wale ambao walikam, I want to say thank you so much. Wale ambao mlikuja, mkaona, mkakam, thank you so much. Now this birthday actually it was not all about me. Hii birthday yangu basically my plan was to put a smile to somebody. Basically the idea of this birthday haikuwa kuni celebrate as Obidan Dela. Hii birthday yangu ilikuwa kucelebrate na watu. Nyinyi hata mumeona watu wenye wamekuja ama kuna watu wengine wangealikwa kwa birthday ya TikTokers huko. But niliwa invite wote. Everyone was invited, but wale ambao waliona wakisema Obidan Dela, I celebrate you. I want to say thank you so much kwa wale ambao mlikam for my birthday party. I want to say thank you so much kwa wale walikam. Pastor Kanyari alikuja, thank you so much. Rachel Otoma was there, thank you so much. Kawera was there. Pretty Vishi alikam. Tulikuwa na kina Chris alikam. Tulikuwa nani mwingine? Tulikuwa na Njeri Daniel alikuja for the birthday. Tulikuwa na Timmy Tdat was there for my birthday party. Who else was there for my birthday party? Eko Dida. Vera Sidika, wakina JJ Twins, wakina Chinedu, yani ilikuwa wakina Jude, yani usi hao ni watu wenye nawapenda sana bana. Aya, najua Bolo bedhaa angeweza kufika. Bedhaa ile nguo nilivaa ya birthday it was from Bolo Bespoke. Bansi alikaa pia. Wala watu walikuja hata kama ni dakika 10 wakatoka, kina Chicha walikaa. Alafu jana pia bedhaa watu after party nayo, wewe sema club kuja nayo. Semeni kujaza club ya wenyewe pale Triple X.
You guys are the best. Wale ambao hawakuweza kufika na I understand, kuna wale ambao walituma the apologies and I want to say thank you so much. By the way, hii birthday yangu ilikuwa ya watu basically ilikuwa iko kama watu 50 hivi, but watu walifika watu 100. I ended up even like paying more from what but mimi si mtu ndakuja mtu afukuzwe. No. So but basically this one is from Njeri Daniels, guys. Njeri Daniel, thank you so much. Guys, ningependa mwende msupport Njeri Daniel, na Njeri Daniel she's one of my friend. Na this one is from Njeri Daniel. Nataka kusema thank you so much for the support, Njeri Daniel. Despite your conditions, your hard time in life, ulimanage kuput a smile. Njeri jana alituma nikalia. Mimi sikuangi mu emotional hivyo rahisi. Mimi hata niende mazishi ni sili, but Njeri alinisurprise sana. Watu kama basically hii birthday ilikuwa ya watu kama kina Njeri. Those were my target audience actually. Wakina Njeri hao ndo my target, hao ndo watu walikuwa birthday ilikuwa ya watu kama hao. So guys, in case kama kuna kitu kuenda right ama maybe technicalities, program kuchelewa nini, poleni wale ambao mko mna watch. Anawapenda sana wale ambao mko mna watch from home. I really love you guys so much. In case kuna place hamkubambika nini, poleni poleni, si ndio? But guys, as a team Obidan, ningependa to show love to this woman anaitwa Njeri Daniel. Ningependa to show love to this woman anaitwa Njeri Daniel. Ningependa tupange siku tu tukatembelee Daniel. Ningependa leo hata si nini. Si sina pressure mob. Guys, naomba tupange siku we go and visit Njeri Daniel. Ama ile siku ndapanga siku niwaambie we go and visit her. She's one of a kind, she's our friend. Anaishi Kawangware. Njeri Daniel anaishi Kawangware. Kawangware it's just here. Utakuja Timba leo? Ah, leo sitaweza kufika Club Timba by the way. Nafaa kwenda Karen. Leo sitafika Timba leo. Leo sitaweza kufika Timba. Nilikuwa nimepromise watu wa Eldoret nakuja Timba, but by the way plans zimechange. Ilikuwa nifanye birthday yangu pia Eldoret leo Club Timba. Nilikuwa nafaa kwenda ku DJ huko leo, but nasikia mwili yangu imekataa. Naonyeshe food. Anyway guys, nilisema whatever nilipata jana as a gift for my birthday party, nitafanya 10% charity of what I got yesterday. I'll do 10%. Mimi napenda kusaidia watu. Mimi hata ile mimi ni ule mtu mwenye maybe siku yenye Mungu ataniita account yangu itakuwa zero. 10% of what I got yesterday nda support watu, nda support either niende children's home, either nitafute single mom, either niende ni feed street kids, but 10% of what nilipata jana nitaifanyia charity.
Support wagonjwa. Anyway guys, hii birthday yangu ilikuwa ina belong kwa watu humble. Sitaki kuringa, mimi sipendi kuringa, but wewe hakuna TikTok ashafanya birthday kama hiyo. Na mimi unajua mimi nilitaka kujua true friends. Nilitaka kujua true friends. Bedha niliwaambia venue almost the last days. Mimi niliweka watu kwa group, nilitaka kujua true friends ni akina nani. You know, a true friend hata ukiweka birthday pipeline watakuja. Wale watu wenye wanajua like wale watu wanakupenda for you are as a person. Venue utangazangi mapema. Unaona? So hawa watu wako wanajua Obidan tu is a joker, anapenda wajane. Birthday tunaenda kufanyiwa Al Capone kwa club. But anyway walikuwa invited, but wale ambao waliona wakakuja mpaka penye nimewalika, those are my people. Mimi nilitaka kupima watu. Actually this was sijafanya birthday party kama hii, but nikasema ni aje? Acha ni appreciate wale watu wanakupenda for who you are as a person, but not what you have. Umegundua watu wengi wanapendana hapa, watu wengi hapa wanapenda kupretend because of what you have. Watu wengi hapa watakuwa na wewe because of what you have, but not who you are as a person. Na TikTok iko na trend. Huyu alikuja sifai kukosa, huyu anakuanga akona followers, huyu anakuanga na gifts zikosa. But mimi napenda comment section guys. Mimi team Obidan, sisi watu bagwangi watu, tuna support Wajaluo, tuna support Wakale, tuna support. But mimi napenda team Obidan. Team Obidan, you guys are the best. Anyone akiwa na shida tuna support regardless of the tribe. Mtu yote akiwa na shida, akiwa Mkikuyu, Mkisii, Mjaluo, akiwa ako na followers, ana followers, we always support. Najua munge expect ninge invite mtu kama Njeri kwa birthday yangu. Amunge expect by the actually hiyo kitu iliwashangaza sana. Mlijua hii birthday itakuwa ya watu wa kupaka mkorogo. Mlidhani birthday itajaa watu wa mkorogo. TikTokers niliwa invite mapema. But then mimi ni vile sipendi kuonyesha watu. Niliweka kwa group nikawa invite. Nilikuwa nawapigia simu, niaje, uko wapi? Niko na hizi invite, utapatikana, siko busy sasa kupata kesho, kesho kutwa. Mimi ni last born. Mimi sijui, mimi last born huwa bembelezi, last born huwa force issues. Courtesy. Mimi ukinipigia simu nikwambie nafaa kukumeet, uniambie I'm not available, I'm busy, I'll appreciate. But then mimi huwa sijiforce kwa watu. Mimi huwa siforce issues. Nikupigia simu niambie niko busy, siko available, baadaye kesho nini nini nini, I don't force. Mimi huwa sijiforce kwa watu. Huwa sijiforce. I value those value me. I appreciate wale ambao wanani appreciate. Anyway, thanks so much for coming, my people. It was my best birthday ever. Not because of what tulifanya. Actually, hakuna TikTok ashafanya birthday kama hii, tusidanganyane. Na sikulipisha watu. Sikulipisha mtu yote, nobody paid for anything. Nilitaka tu ni celebrate tu na nilitaka tu nijibambe tu by the but It was the best because of not even of what vile setup ilikuwa. It was the best because watu walikaa na wase wananipenda ya ukweli na wase appreciative. Anyway guys, I'm planning to visit Njeri. Ah, kuna mtu ashafanya birthday kama hii wewe. Hiyo na hiyo nayo hiyo take it to the bank wewe. Hakuna mtu ashafanya birthday kama hii. Birthday iko na wasanii. Si ati naringa, but kusema ukweli wewe, hiyo birthday ilikuwa na standard wewe. Hakuna mtu ashafanya birthday kama hiyo. It was the best birthday. Hata mimi sidhani kama nitafanya birthday nyingine kama hiyo. Unless nikifika 30 years, saizi niko 21. It was the best. It was nice. It was corporate. It was corporate. Ilikuwa very simple. Watu walikula, it was smooth. Watu wakuwa na yani watu wakuwa wanatoanishwa mpaka unajua kuna ile birthday unaweza enda ufeel kama umeenda mchango. I'm 21 years. Kuna zile birthday mnaendanga bako na feel yenyewe hapa hivi yenyewe umeenda birthday ama umeenda harambee. Mimi basically ilikuwa all about watu wakam. It was a very nice and easy. Hey guys, kwani sikai 21 years? Me I'm 21 kijana, hata kitovu japona, hata sijamea Bluetooth. Ile meno inaitwangaje Bluetooth ama inaitwangaje ile meno ya mtoto? Guys, follow back, follow back, follow back. Kama huja follow, follow back. Aya, anyway guys, jana wanaitwa milk teeth, si Bluetooth. Anyway guys, I have something for you. Anyway guys, yesterday nili launch my brand. Power tap, power tap guys, power tap, let's tap and share. Jana nili launch brand yangu inaitwa Comment Section guys. Nilimededicate hii brand for comment section. Wala wasiokuja hapo wana tap, wana comment, wanajiexpress, tunacheka. If somebody wants to be helped, mnakuja hapo hivi mnasema saidia huyu na huyu. So jana guys nili launch hii brand. This is my new brand in the comment section. Niko na hoodies, t-shirts, kofia, bras, panty. So if you want to support Obidan Dela, if you want to support charity work, niko na hii brand inaitwa Comment Section. Hizi hoodies ni quality. Hizi hoodies ni very quality. Na pia naweza kutumanishia anywhere, Dubai, America. Ati mnasema siku hizi mademu hamvai panty. Na hizi maua zangu zinaanguka anguka. Hizi maua zangu zinaanguka anguka hizi. Niingiza kwa nyonyo. Hey, my mother. We ladies, kidogo tu. We utamekoka pesa kwa nyonyo na kwa gani? What's the beauty ya kuweka pesa kwa nyonyo? Watu wa pesa hivi inanuka maziwa. Mbona mademu mnaweka pesa huku kwa nyonyo? Hapo wewe iguzwi. Hapo iko safe. Unapata msichana ameweka pesa hapa katikati. Pesa ngapi? Anaitoa na. Ladies, mbona pesa hii pesa ya nyonyo inakuanga tamu? Ukitaka kujua motherly love.
Wachana pesa imetoka kwa nyungu, wachana pesa imetoka kwa kibeti. Ukiona mamako ameingia amekutolea pesa hapa, ujue ilikuwa the last, yani hiyo ameguza account, ameguza safe box. Ai, pesa maziwa, pesa ya maziwa, pesa maziwa inakuanga tamu sana. Acheni ni flip niwaonyeshe. So guys, this is the brand. This is the new brand inaitwa Comment Section. Kuna hizi hoodies pia nyuma imeandikwa fiti Comment Section. So niko na hizi hoodie. So guys, ukitaka kuipromote and nice quality. By the quality yake ni ya Kings, one of the best quality. Na hii kazi nimefanyiwa na my brother Mtumba Man, nilimpia hii job. So tuna promote pia biashara ya my brother Mtumba Man, ndo alifanya hii kazi. Thanks so much my brother Mtumba Man for coming through. It's a very nice hoodie. Yeah, so guys, this is my new project. Mimi sitakujanga hapa niwaombe gift ama niwaombe Obidan sijui nitumie hii angoa, hapana. Mimi the best way mnaweza support what I do supporting other people is by purchasing this. Ukibuy hood moja, mimi whatever I get there 10% I give it back. Na mmetisha hii chakula sana. Waluya wamesema Obidan, show us what you are eating. Just a simple meal. I'm having a steak here and some fries. Hapa pia bado niko na keki. Baada ya hii sherehe hapa tuko na keki guys. Watu wanasema hood ni pesa ngapi guys? Hebu mnipe bei. Guys, hebu nataka mujiuzie hii hoodie. I want you guys to sell it for yourself. Hii hoodie inakaa kwa how much? To be fair, considering the quality, the brand, mtanisuggestia maybe price, mimi hata sitaki profit mob. 3K, 4500, 25, to the pesa ngapi? To be fair guys, considering pia mambo na quality pia, na this is a new brand. Nataka tu mjiuzie. Mimi sitaki, mimi sipendi, mimi sina tamaa ya pesa actually. Sina njaa ya pesa. 35 2500 38 mwisho 2500 3500. Ama tufanyaje? Watu wa US wa buy 4000, watu wa Gulf tuwape na Gulf wako na do. Gulf iko 3500, alafu watu wa Kenya iko 3000. Mimi nikutumia 3K. Gulf kuna do wewe. Eish.
Hakuna kama mademu kwa do kama wasichana wa Gulf. Huko wana save. By the way, acha niwaambie, wasichana wengi ambao wamejenga hapa ni mademu wa Gulf. Watu wamejenga ushago, watu wenye kona hizi duka za M-Pesa hapa ni mademu wa Gulf. Watu wenye wamebaiana manduthi hapa, vijana wanaendesha ushago. Hizi ni mademu wa by the way, mademu wa Gulf wanasapotiana sana. Msikae dharau watu wa Gulf by the way. Kama kuna watu wako na pesa na watu wa Gulf. Na kwa nyumba ya Waiguru huko hivyo, kumbuka wifi ni bure, chakula ni bure, yani pesa yako ina expenses. Ah, watu wa Team Hamam, Team Hamam, Team Hamam wako na do. Watu wa Fulus. By that red is my favorite color. Niko na color red, niko na red guys, I have red, niko na blue, white, green. Alafu nataka niifungulia different page. Naifungulia page yake tofauti ya comment section. So guys, kutaka kubuy, niko na sweatpants, niko na tracks, niko na zile ma crop top sweaters. Nimekaa kwa floor saizi watching you. Anawapenda sana. Mko kwa Waiguru. Comment section bana, anawapenda sana. So guys, this is my new brand. Inaitwa comment section. And nililaunch jana. Jana basically my birthday, it was all about giving birth to new things, giving birth to new people, new friends, new heart. So mi na feel, honestly speaking, to be fair, at least 3,000. 3,000 is at least a cut cost ya having a quality pia ni poa. Unajua buy hood 2000, buy zile hood, unajua zile hoodies za king and queen. Zile hoodies zenye ukiosha kama ilikuwa color white sasa imekuwa brown. Na design pia ni poa. Ona pia the design is very simple. Comment section. Kasimu hapo nini? Yeah. Hii pia hii utaiona na mtu by the way. These are hii ni a very exclusive black. Yeah, the quality is nice guys, the quality. If you guys know King's Collection, unajua King's Collection has the best quality when it comes to hoodies. Na hii kazi ilifanywa na ndugu yangu, Mtumba Man, thank you so much Vepo Printing. Nilifanya hii kazi huko kwa Mtumba Man.
Sawa.
Yeah.
So nando kuna mtu atakushughulikia.
Ameanza kama poa. Ona Hiyo unaweza home tena?
Sawa. Kwa baridi.
Ndio. Yako kwa baridi yao.
Sawa. Sawa.
We'll order. So guys, if you want to order, nimeweka namba pale kwa bio. Namba yangu iko hapo kwa bio, ama unaweza ni DM. Nimeweka my business number pale kwa bio. You can just text aje Obidan nataka hoodies. Maybe unaweza call, maybe niko busy during the day, but I think I'll give out to the manager. Manager anaweza kuwa na handle, but we can just text hi Obidan, ile hoodies unaweza pataje? But nataka hii itakuwa an independent brand from what I do. Nataka hata pia nifungulie page tofauti. I also want to create employment. Unajua? Ikuwe na somebody tofauti ambaye ana handle a different number kwa hiyo page, so that ukicall anytime that you want different color, different size, iende hapa hapa na pale. Hii ni large, aja mimi navaa extra large. But this one is large. Hii si size yangu. Mimi navaa extra large. Hapo hivyo niko kwa jua sana. Cheni ni turn camera. Hapo ni better. So inakaa hivi guys. Mali safi bana. Hii kitu ni hatari bana. Hii unaweza vaa anywhere. You can go with it kwa church.
Unaonaje kitu bana? Look at the quality, the brand. Unaweza ivaa ukienda job, church. Alafu sisi ati ni iko kwa au ka gold pia ni kafiti, si ndio? Gold it's a sign of heritage, richness. Ile ni gold polite, gold polite. So mimi nimesema nitakuwa nauza 3K hoodies na pana 3K, but if you want to buy either maybe at 5K, 6K, feel free. But ile at least something ambayo yenye sitaki nianze kutoa zile hoodies za na buy hoodies camera juu ya bei, alafu na mimi napenda quality. Hata ile nipate profit kidogo ya kusaidia watu, but quality kwa top. So hii inaitwa comment section guys. Hii inaitwa comment section. This is my new brand. Nime launch. Na basically hii brand is not all about me, it's all about everyone. Because anyway, we all love comment section. Na za watoto bedhe pia niko na za watoto wadogo but guys, niko na watoto wadogo pia, niko na kama hii hoodies na sweatpant yake pia. Ni vile ziko kwa gari. But nikiwa home ndaonyesha. Iko na hadi bedhe, hebu leo bedhe na nini? Nafaa bedhe nifanye promo video. Niko na bedhe, niko na kuna yenye na match hoodie na sweatpant. Ah, thank you sir. Weka tu hapo. Ah. So hand over. Sawa, haina shida. Sawa, thank you so much. So guys, you can buy one for your family, maybe kama mko watano unaweza buy ya familia yako mzima. Niko na matching hood na sweatpant. Unavaa hood na sweatpant. Niko na t-shirts pia. Hapa ma single mama wametu request, wame request ni watolee pia panty za comment section, na consider pia hiyo. Jamaa single mama walishafunga duka. Wataki kuwatubrekiwa tena. Single mama wamesema wataki mchezo tena. Wamesema ni watolee comment section panty iko na kifuli. Pesa ngapi? Nimesema hood at least 3000 is better. It's a fair price. I think 3K is a fair price. So unaweza buy 10, unaweza buy 5. So pia nataka nisijafanya hesabu poa ya hoodie na sweatpant. Alafu pia niko na bags, niko na traveling bags. I have traveling bags, niko na kama like hizi notebooks. So if you just want any of these merchandise to promote hustle up hivi, please feel free. Ati mnashangaa mtoto amezaliwa jana anakula nyama. Hey, my best birthday ever. My best birthday ever. Eh. Hiki kinapeleka watoto wangu by the way.
Lakini hiyo nywele wewe. Bure. Cha ubaya. Kae tu 50-50.
I really by the guys, this was from Jerry Daniel, guys. Thanks so much, Jerry. Guys, and then follow them anaitwa Jerry Daniel. She's a very amazing person. She's very kind. Jerry Daniel, she's very amazing. Ningependa guys mkitoka hapa, please go and support Jerry Daniel. She's very amazing. She's very kind. And maybe we'll plan and go and visit her very soon. Guys, nikiwaambia tunaenda kuvisit them anaitwa Jerry Daniel, guys. Anastay Kawangware na mumeona story yake. Hey, ifla yangu ina petals zinatoka. Petals zinatoka. Anyway guys, we are going to see Jerry Daniel very soon. Na if you want to be it's and maybe let me plan very well. Ningependa tuende tukamsalamia. She's a mother, she's very amazing na tunampenda sana. Na she's one of our friend here on TikTok. So guys, very soon tuta plan. Niitie hii keki. Keki nafikia watoto wangu hii saa hii saa hii saa hii. Nisiende home nishikwe mashati. Yeah, I really love you guys so much. Na thanks so much for showing love to Njeri by the na mfollow by the way. She's an amazing content creator. Na tutatembea naye kwa hii safari, si ndio? So mkimwona pia place yako mna post vitu, mna encourage, mna go positive, and that's how it should be. Anyway guys, yesterday nili launch my new brand. This is my new brand. Cheni nisimame muone. So this is my new brand guys, inaitwa Comment Section. Niko na hoodies. By the way, pia naweza kapoa na shorts, si ndio? Na kwa pia niwatolee pia shorts. So guys, this is my new brand inaitwa Comment Section. Na hii brand is not all about me, it's all about all of us, TikTokers, watu wa Instagram, watu wa Facebook, we all love comment section and watu wengi washa Obidan, how can I get it? Nitawapanga very soon actually. Quality yake iko very nice guys, it is very warm, very warm, very warm. Iko very warm, very warm. By the way, hii logo inakaaje? What can we improve here guys? Hebu mniambie. Before tujaanza kuzitoa mingi kama zile hoodie za King and Queens. Do you think we need to improve anything? Do you love it hivyo ikiwa simple? Do you love the printing? Hebu niambie guys, where can you improve? Iko hivi simple ni kali, si ndio? By the way, pia vitu mingi za kuandika andika vitu mingi I think inapotezanga ile oomph. Mmeipenda hivyo, si ndio? Haya, mimi nilisema that whatever I'll be getting from this maybe merchandise kuuza, we'll be giving it back. Zina fade hapana. Hii ni King's Collection. This is one of the best qualities za hoodies. This is one of the best quality. I fade hii. Hii hata uoshe na washing machine ya blender. Hii I fade, hairaruki. Quality yake by the iko very quality, the quality is so nice.
Kila mtu ndo yake. Sabuni maji. Guys are doing a day shift, yeah? So utanichukia leo.
Anyway guys, thank you so much. Nilikuwa nataka take hii time kuwashukuru nyinyi wote. Wale ambao mlisupport birthday yangu jana, for wale ambao mlitap comment section. Mimi napenda comment section sana. Thank you so much for being there, for watching. It was one of my best birthday ever. Because it was more than just Obidan birthdays. It was about showing kindness and spreading love. Thanks so much kwa wale watu ambao walikam.
Thanks so much for taking your time. Wale ambao pia mlikuja after party at Triple X Club ilikuwa ishaja by saa 2. Mimi nikafika huko around saa 9, but you guys were still waiting for me. Thank you so much for believing in Obidan. Hii content yangu, but then ndapost kesho hiyo my birthday video kwa YouTube. So you can go and support my YouTube channel. Moja inaitwa Obidan Dela TV. Obidan TV is basically wana post lifestyle content kama hizi. Na pia niko na another YouTube page ambao wana post mix zangu by the way. Ukienda tu YouTube uandike DJ Obidan Mix, unaziona pale YouTube. Ukitaka rumba, R&B, bongo, reggae, wale ambao mnapenda music. Ukienda pale kwa YouTube just search DJ Obidan Mix, itakuleta mix zangu zote. So you guys, thanks so much for the support. Thanks so much for coming through. I really appreciate you guys. To my family, nawapenda sana. To my family, friends, I really love you guys so much. Thanks so much for standing with me. Thanks so much for being Team Kinda. Na bede we kwa magift bado ni next weekend. Hii wiki program yangu ni tight. Mama Gift ni lini? Inakula kitu inaitwa steak. Una hang. Newe gafio popi. Njeri mnamtembelea when guys? When do we go to visit Njeri? Hebu tuplan kitu by the hatuna time ingine. Guys, when can we plan we go and visit Njeri? If you don't know Njeri, you can go and search dem anaitwa Njeri Daniel on TikTok. You can see a story. Hebu tupange by the visit ya Njeri Daniel by the actually. Which is the best date tuende huko hivyo? Yes, ni keki. When can we go and visit by the Njeri? If you have an idea, hebu sema hapo niko up mbio mbio. Hey, mambo. So wale ambao mlikam jana, thank you so much. Alpha, job ya waiter wapi jameni?
Mimi hapa niko ule Sereni, maybe unaweza kuja uulize. Njeri anaishi Kawangware. But the guys, we are planning to go and see Njeri Daniel pale Kawangware. Anaishi Kawangware guys, if you have an idea maybe of maybe the date when, wale ambao wanaishi Kawangware pia mnaweza tuambie tunafikaje huko. Nikamkenya Obidan nakuletea sweetie. Thanks so much, I'll appreciate.
Haya Bidam,
Hi mambo.
poa sana.
Poa, niambia.
Ah, sikupata invite yangu ya birthday.
Si nilipost haki mama.
Mi nilikuwa nataka invite special.
Special.
Eh,
Special ni gani?
yenye uliletea dadi Kanyari, ukaletea Kawira, Manza Mombasa.
Yeah. So kwa watu wote hapa kuna mtu wa mkorogo. Hata I'm full, I'm full, I'm full.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.